Okay. Basi assalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji, na hii ikiwa ni kwa mara nyingine tena sauti ya Mr. Golden Voice kutoka timu Pasua Kichwa, timu ya taifa, wanatuita PK Production Materials. Kama kawaida tena inakukaribisha tena kwa mara nyingine kuhakikisha kwamba unapata mashine ya mashineni zagala zagalo, picha kali kabisa ya ukweli hii hapa tena, ikiwa ni mwaka 2022, wanaita 2022, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa na kuletea picha kali kabisa ya ukweli ndani ya mwaka huu. Hii picha bwana, kiukweli kabisa ni from the bottom of my heart, nataka nikwambie kutoka ndani ya moyo wangu na kutoka ndani ya mioyo ya watu wengine watakaoitazama hii picha. Picha hii inaweza kukupa kabisa uhalisi wa ukali, au sio? Picha hii ni kali sana tu ya ukweli. Lakini pia nataka nikwambie picha na wadhamini wengi sana. Jane R Mtita Unisex Saloon ni mojawapo kati ya hao waliodhamini picha vizuri sana. Lakini pia nina marafiki zangu kadhaa ambao hawapo ndani ya Tanzania, wako nje ya Tanzania, wengine wako Poland, wengine wako Ireland, wengine wako Amerika huko, wengine wako Georgia, Atlanta, wengine wako French kule Faransa manake. Inaitwa The Lost Swordship. The Lost Swordship. Sijui kama unanielewa. Yaani upanga uliopotea. The Lost Swordship. Hii ni ya ukweli sana na ni ya kipekee. Ni bonge moja ya picha na usikose, na mkorongonto wa ukweli sana. Nichukue nafasi hii kutoa pole kwa wale wote ambao basi wana ndugu zao ambao wako kule Ukraine. Lakini pia nitoe pole kwa wale ambao wako Ukraine, wateja wetu pia ambao huwa wanafuatilia mashine hizi. Niombe poleni sana, Mungu atawafanyia wepesi, kila kitu kitakwenda sawa. Hii ni sehemu ya kwanza.
忘掉你所见，
Anakwambia sahau ulichokiona, sahau kile ambacho umekisikia pia katika dunia hii. Kila kitu sio muhimu sana katika maisha yako, vile ulivyoviona na kuvisikia sio muhimu sana.
处于水
Uli ni sehemu ambayo yani ni mbele moja kwa moja. Wanasema watu wa haki waliwakataa ama walikataa kukaa na watu wasio wa haki. Watu wasio wa haki wakawa na nguvu kubwa sana, lakini watu wa haki walikuwa na nguvu kutoka kwa Mungu. Ndipo watu wasiokuwa wa haki waliamua kuwafuta watu wa haki katika hii dunia. Lakini bahati mbaya kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alisemekana huyu mtu ni mpambanaji, yani mpiganaji, na alikuwa ni mtu wa martial arts ambaye anashika silaha. Mtu yeyote ambaye ana martial arts lazima aripoti katika cultivation ya hao watu ambao wanaitwa si watu wa haki, wanaitwa evil cult, au sio? Yani watu kutoka katika himaya za kishetani wanaitwa evil cult. Wakati wamefanya hiyo mikwara na kuondoka, kulikuwa kuna watu wawili ambao ni kila mtu kivyake. Huyu chali mmoja alikuwa anamiliki upanga ambao watu ambao wanaitwa evil sects waliuhitaji wa upanga. Lakini bwana alipofika hapa na upanga wake na ile silaha yake, maana hao ndo wanatakiwa kwenda kuripoti katika cultivation. Wakati anagusa yale maji, aligundua hii sehemu ya maji si salama. Kumbe tayari kulikuwa kuna mbulu wa mang'ati, washenzi, waharamia. Lololo. Baba kikaumana. Jomba kaona nini tena? Kunani? Akachukua hiyo mashine. Huu ni msinambe wanaita. Alafu kumbe wa jamaa sio wachache mjomba, ni wengi vibaya mno. Sasa kawekwa kati Katinyos katikati. Halo. Huyo yeye mwenyewe sio mtu mzuri sana, ni mbadi. Angalia silaha yake jinsi ilivyo. Hivyo ndo jinsi anamfanya huyo. Ana silaha moja ya ajabu sana. Sasa kiongozi wa wale evil cultists alitaka mtu yeyote mwenye mashwati aende akajisalimishe kwake ama akafanye cultivation kwake. Sasa jamangu ikabidi akamate silaha ili kukimbia, lakini no bar out, tunaambiwa utoki. Hawa watu wakimbiliki ni wengi kupita maelezo. Mbele akakutana na kikosi chenye farasi. Sasa kuna kitu anataka kwake uchali. Anageuka ili kusepa, lakini utasepea wapi? Kikosi kama ikubwa, watu wako na mijifarasi Na silaha nzito nzito za maana. Nikikwambia silaha nzito nzito, maana yake ni kwamba zile upanga kali kupita maelezo. Sasa mkono unapigwa baba. Ni mkorongoto, panga hiyo hapo inatembea. Jamaa kuna hilo lispia lake la ukweli kupita maelezo. Bado hata jina mtu hatujamfahamu. Jina lake halisi anaitwa nani? Toboa toboa si mchezo baba. Wakamzidi, wakaanza kumtandika.
霸王枪，归降天中将，少废话。
Akaambia nyinyi mnaota nini? Ghafla wakashangaa. Oya wazee, mkiona hizo silaha zangu natakiwa mjue.
剑的时候还是用剑。
Mnafikiri kwamba mimi natumia tu visu au upanga? Nani? Huyo chali yako ni hatari. Katua hapo, anawataka hawa mang'ati sana.
对不起啊，我撒了个谎。
Samahani bana, niliwadanganya. Natumia visu na sio upanga. Wala hata msijali. Wakaamua kudili naye. Huyu mtoto afai, unaambiwa. Bablinyo! Ha! Ni kichapo. Heavyweight kichapo anaita. Kipigo cha ukweli. Hello? Hey hey. Namna hiyo. Chinja chinja. Sasa yeye atumie upanga mrefu. Silaha zake ni kama visu fulani vifupi. Anapita kama kipanga namna hiyo mzee. Yerra! Juu kwa juu namna hiyo. Akitua wanayo. Yes. Kata kata. Aliwafiringa vibaya mno. Jamaa anakuja kusimama shangae. Huyu mang'ati bado yuko kule kwenye farasi, anataka kwenda wapi? Silaha inarudi mikononi mwake huyu bwana mdogo. Huyu naye hatujajua wanamuita nani. Kamaliza kazi anasogea. Ase jamaa yangu umesaidia maisha yangu bwana, shukuru sana. Unaitwa nani bwana shujaa? Anamsachi huyu ana kitu kidogo fara na hela kumbe. Chukua kitu kidogo. Yeye kachukua. Waga wazi uchali unaambiwa. Ni mtu mnoma sana tu. Ambe bro.
死人了你还
Jamaa amekufa lakini bado akaambia huyu ni marehemu.
死人来说，
Hao wote wamekufa. Sasa hivi hawa ni useless. Hawana maana yoyote. Sasa mtu anabaki na hela atafanya nini? Wewe. Mimi naitwa Ding Ding. Wewe nini? Nataka mkono wako wewe.
以为你想跟我拉手？
Sasa nilifikiri kwamba nataka tupeane mkono. Akamwambia hey, mimi nataka pesa.
8两吧。
Haya naomba. Akataka hela na wote.
实在不好意思，下逃灾至此，
Ambia samahani bro. Mimi katika majanga kama haya hamna pesa yoyote, yani sina hata 100. Chali anaitwa Ding Ding. Ding Ding akamsogelea, unasemaje una hata 100 na nimekusaidia? Akauangalia hiyo silaha pia nataka kuigusa, jomba akaisogeza pembeni.
多谢搭救。
Nashukuru sana. Basi kutakuwa na wakati mwingine. Jomba akawa anaongea, anaondoka, anamuacha nani? Huyu bwana mdogo. Yeye akasepa. Alikuwa anamuacha Ding Ding. Sasa tunaachana na kule upande wa pili. Tunakuja huku. Yuko chali mmoja mdogo tu. Huyu chali yako alikuwa anakuja hapa lakini akutana na kikosi. Hii kikosi ni kama alikuwa anamsubiria hivi. Sasa ikawa ni balaa. Wanamshambulia uchali. Muone chali yako jinsi alivyo mbadi, Ni mnoma. Sio mbadi tu, yani ni mnoma. Bablinyo! Asai. Ha. Cheki kipigo wake baba. Wora. Ni mbaya ile noma. Yani ni mbaya hasa uchali. Watu walikula mkorongoto ile mbaya. Kichapo. Ala. Sasa wakati uko pale akagundua kwamba hawa walimteka mtu wakamweka hii sehemu. Sasa ikabidi awahi kuja kumsaidia bwana. Akamwambia sasa usiogope, nimekuja kukusaidia. Lakini ghafla kuna mtu anakuja nyuma yake. Kwa makini. Dogo ikabidi awe makini. Alimpa. Sasa angalia maisha jinsi yalivyo ajabu. Huyu aliyesaidiwa naye kumbe alikuwa ni mbaya. Akaibuka. Dogo akaona hapa nimeingia pabaya. Cheki hizo. Gusa kwani anagusika mtoto. Wakati wao wanazipiga, kuna mtoto wa kike mmoja alikuwa yuko juu. Yuko kwa ndani ametulia. Huko kipigo kinatembea. Jomba akachukua upanga, huyu naye ana silaha mkononi. Kumbe na wewe ni adui pia. Basi hamna noma, tuzipige. Yera! Huyo mzee anatafuta nini? Alipigwa bapa moja nzito. Hawa vipi? Umekufa bado? Nimekufa. Ubinti alikuwa anaendelea zake kuandika. Sasa tani au tao wote walikuwa ni watu wa karibu tu kwa upande wake. Sasa yule mtoto wa kike ndo anashuka. Mchezo huu ambao aliufanya ilikuwa ni kama mchezo tu wa kawaida. Akashuka binti mmoja bomba, mtoto Suratul Malkulakula.
钟静完成任务，被一
Zongjing, nimekamilisha mpango, nimeangamiza maadui yote.
歼灭
Mpango wako ulikuwa nini?
那人质呢？
Ni maadui ambao walikuwa wameteka mtu. Akaambia kwa wapi maadui wenyewe?
的
Walikuwa wamelala pale. Sasa mara jamaa akaanza kuinua inua vitu. Huyu ajafa ameamka tu, amezimia tu. Haya, mpelekeni. Ameweka sawa. Haya. Yule bwana akaja paka huku upande wa pili. Oya mgeni ofisa, nipatie hiyo. Akamwambia okay sawa, chukua huyo farasi kamweke kule. Jamangu akaingia katika nyumba moja, ni nyumba ya kamari. Wajamaa walikuwa wanacheza kamari katika hii sehemu. Karibu bro, kae. Hapana, hamna shida, asante.
来，客官您的肉。
Haya basi, nakuja hapo ofisa. Mhudumu akamwambia anakuja. Bwana akawa ameweka silaha yake pale. Sasa tunaachana kule, pia tunakuja kwa upande wa pili tena. Karibu ndani tafadhali. Huyu bwana mdogo akaingia huku ndani.
敏敏，
Mimi
我叫孙敏，
jina langu ni Sumin.
请注意你的
Sasa usio unaniita jina lako la ajabu ajabu. Mimi naitwa Sumin.
是解救人质，还有他
Umeenda kuokoa mtu ambaye alitekwa muda sio mrefu.
还破坏了
Sasa lakini mimi nilichokuwa najaribu kufanya ni kumsaidia tu.
试问我怎么会知道这种人？
一仗。你
Anaambia kuna mguu wako mmoja unaotumia vibaya. Ambaye mimi ninachokifanya natumia martial arts. Sasa shida iko wapi? Nimetoka katika mlima ambao nimejifunza martial arts. Kaambia amewapiga wale watu vibaya na wale watu walikuwa si, yani ile ilikuwa ni mission tu.
上说
Akaambia ile file inasema kwamba
山庄，
是的，
wewe ombi lako ni kuungana nasi. Kama ndio, mimi ndio tumaini langu kabisa.
庄
那你可知聚贤山庄？
Anaambia sasa kwa mtihani mdogo ambao umepewa, umefanya zaidi ya vile ambavyo ulitakiwa kufanya na haikutakiwa hivyo kwa sababu umewaumiza watu.
行侠仗义，维护正道。
Anaambia lengo lake ni kuwa shujaa katika sehemu hii. Awe shujaa, tena shujaa kuliko mashujaa wengine. Basi binti akagonga muhuri kwenye karatasi. Huku upande wa pili watu kubwa ndogo ni kamari inaendelea.
哎，这不是我点的。
Akaambia sio point yangu.
观点。
Akaambia yule afisa pale ndo amesema. Ucheki? Ni chali yako Ding Ding huyu hapa. Ding Ding kaishafika.
没又见面了。
Ase bro, nashukuru tumeonana tena.
传闻这世上有一件神兵利器，
Anasema kuna habari zinazoongea kuhusiana na silaha ambayo nayo. Wanasema katika hii dunia kuna mtu ambaye anatengeneza silaha vizuri mno. Na nafikiri kwamba utakuwa wewe unalijua hilo. Anaambia nafikiri utakuwa unaiongelea hii silaha yangu eh?
神兵利
Anasema hii ni silaha moja ya kipekee katika hii dunia.
拿的就是
Akaambia kuna mtu ambaye namjua ana mkono kama wa kwako.
想看
Akaambia unataka nini?
用
Ah, hutaki tuwe marafiki au? Akaambia kwa nini?
嘛，
Marafiki? Kaja fara mmoja.
出卖的。
Akaambia mimi pia ni muuzaji katika hii sehemu. Akaambia wewe toa pua hapa lana sumaka. Kamsukuma huyo.
他开玩笑的，
Sikiliza ufara anatania tu.
是我觉着一点都……
Lakini mimi sidhani kama huu ni utani. Hata mimi sidhani kama ni kitu cha kuchekesha.
你究竟是谁？
Wewe ni nani hasa?
你到底想做什么？
Wewe unataka kufanya nini?
是江湖上人。
Ana mimi ni mtu ambaye nimefika hapa naitwa kumbe Ding Ding ni huyu. Ambaye anakuuliza tena.
何处？
Wewe unataka nini? Unapambania nini? Oya.
我
Huyu mtu ni wa Heaven Sect.
这个仇，
Ambaye sasa hichi ni kisasi. Kisasi cha nini? Wanasema mtu alikuwa anafanya kazi katika Heaven Sect zamani. Alikutanishwaga na mashine moja ya kazi. Wakamchukulia demu wake. Walimchukuliaga demu wake huyu chali. Ana hasira na ana kisasi kikubwa sana wale watu.
我对你的
Akaambia sasa nimekuangalia kidogo tu na nimegundua kitu ambacho kinakuumiza. Kwa wewe na mimi tushirikiane. Yaani lazima tushirikiane, lakini naogopa labda pengine kwa nguvu ambayo tuko nayo tunaweza kupatiwa trian, tunaweza kufanyiwa triki.
当霸王
Ding Danzian, wewe ni mtu bora katika Tang Dynasty na una uwezo mkubwa sana.
埋
Hichi ni kitu ambacho nakipenda. Akaambia si hivyo tu, pia ni fearless person, yani mtu asiyeogopa.
有人
Sasa mtu adui ambaye tunadili naye ni mbaya sana. Huyu adui alikunyang'anya manzi yako wewe.
我有办法知道。
Na mimi nina njia ya kumjua. Akaambia hebu niambie vizuri zaidi. Yaani ongea vizuri zaidi. Tuulizie God Buddha. Yaani kuna kitu kinaitwa God Buddha. Wao hicho ndo kitu cha pekee ambacho wanatakiwa kipata. Hiyo God Buddha wakipata, maana yake ni kwamba yani wakiulizia hiyo ndo itakuwa shida kwa upande wao, ndo itakuwa sasa wanampata adui yao kirahisi.
这是什
Chali yako akaletwa katika Arts of Martial Arts, yani katika sehemu ambayo kuna michoro na maandishi mengi na vitabu vingi vinavyohusu martial arts.
是如此。
Wakati anaropoka pale, kumbe mwalimu alikuwa juu. Akaambia pia kuna shule ya martial arts. Oh, akashangaa. Kitabu kinaitwa Unique Cheat. Kitabu hiki ni kikubwa sana. Alivyoangalia huyu mwalimu aliyoko hapa ni mkubwa.
刚过了考核那
Akaambia ni baada ya assignment ambayo umepewa.
他的口
Dogo, huyu ni mwalimu. Chali yako anatambulishwa kwa mwalimu huyu.
一流，
Kwa hiyo ni first class boxing. Safi sana.
你是继道帅之后获得评价最高的。
Ameshafundishwa vitu vingi, lakini kitabu hiki kitamuongezea kitu kingine. Hichi ndo kitu ambacho amechora. Nguruwe, ambaye nguruwe. Hapana. Una maana gani?
是事实，的目的都是老师。
Yaani nasema tu. Nasema ukweli. Wewe huwezi hata kusema kusudio lako la ukweli la kuja kujifunza vitu vingi hapa. Kwa hiyo alimchora huyu ni kama nguruwe.
您
Ambaye nafikiri inabidi ujue hili.
成立
Sababu ya mission ya Juzian Mountain ni ipi? Akaambia mimi nataka kuwa shujaa.
很久以前，
Akaambia ni kitambo, ni kitu cha kitambo sana. Habari za kuwa shujaa hizo ni mambo ambayo watu waliyapambania zamani.
歪道
Lakini kwa sasa kuna mission kubwa sana.
真正的
Sasa unabidi ujue kwanza kusudio kubwa la wewe kuwepo katika nafasi hiyo.
武林绝
Bwana, nikukumbushe tu kwamba hii ni sehemu ya kwanza katika picha yetu nzuri kabisa kweli. Wanaita The Lost Swordship. Yani huu ni moto, The Lost Swordship. Mimi naitwa Mr. Golden Voice, niita DJ Six Fingers. Ukiniita Bablinyo huwa nafurahi zaidi. Baba la baba, hii ni habari nyingine. Au sio? Maviding ding, habari nyingine tena. Mavidole, falme la kwanza lenye vidole sita Tanzania. Hilo ndo jina langu halisi. Kama Kawinyos kawaida. Here we go.